Haitakiwi hata mwanamke kufanya dawa kwenye hadhara ambazo zina wanaume, labda kwenye TV, labda kwenye redio. Hivi vitu havitakiwi. Hatakiwi mwanamke abaki nyumbani. Kama ni dai akafanye dawa kwa wanawake wenziwe. Zipo madarisi chungu mzima za wanawake, apite akafanye dawa taratibu. Sauti yake mwanamke ni uchi kama uchi mwingine, anakwenda kuitangaza kwenye redio, majana dume wote wanamsikiliza yeye. Asema Rasulullah, kama mwanamke atajitia perfume kisha akatoka nje akatembea, kila mwanamme atakayenusa perfume ile, huyu mwanamke amezini naye perfume. Sauti je, wataisikia wanaume wangapi? Na katika kitu ambacho kinaumiza sana kwa mwanamme, sauti imo uchi. Sauti ya mwanamke, sauti ya mwanamke ni hatari sana kwa mwanamme. Kuna watu humu wale kolikoli wale, kuna watu kolikoli Anabuni namba, akipokea mwanamme anakata, akipokea mwanamke anaanzia hapo, nakosea namba. Wapo wao. Basi kuna shehe wangu mmoja anambia, alihadithiwa na kijana mmoja, rafiki yake alipiga simu akampigia, ikapokewa na mwanamke. Asema ile sauti kuipokea tu nilirusha 20,000. Sauti hata hajazungumza naye, ile sauti ilivyotoka kuipokea tu ile mwanamke akaita halo, alikata simu ule mwanamme akatuma 20,000 kwanza kwa sauti. Tasi alipokuja kukutana naye akamkimbia, kumbe wewe. Sasa kama kupokea tu alituma 20,000, baadaye alituma ngapi? Kwa sauti. Kwani wanawake wa sasa hivi wana ipi elimu ambayo wanaume hawana? Maana hutoa sababu akasema, mbona Mama Aisha alikuwa akisomesha masahaba? Mama Aisha alikuwa anasomesha masahaba, na sio kusomesha, bali ni kuulizwa maswali akajibu, tena kwenye hijabu. Halafu ni kwa sababu yeye alikuwa na nusu ya elimu ya Mtume ambayo masahaba wengine walikuwa hawana. Sasa wao wana elimu gani ambayo wanaume wa sasa hawana? Mpaka hiyo kuna dharura hiyo? Hakuna hiyo dharura, hakuna hiyo dharura. Kama una mkeo ni ukhty, enda kwenye redio, shekhe acha. Watu wengine wanasema hao mashekhe walioruhusu kwenye redio kubwa kubwa hawana elimu. Wanazo elimu. Mie niliyekuwa sina elimu wangu sitaki, tabakia nyumbani. Kama ni mfanya dawa, ataita wanawake ndani, atawafanyia dawa ndani. Kama ataka kusafiri, nitamsafirisha mie aende kwenye darasa za wanawake akafanye dawa kwenye darasa ya wanawake,